Gani mpenzi mtazamaji wa TV Sibuka, ni matumaini yangu kuwa ni mzima wa afya na nakukaribisha katika Jionee Habari. Jina langu ni Amina Chekanaye na tunaanza na muhtasari wake. Serikali imeshauriwa kuwa na utaratibu wa kuratibu matukio mbalimbali ya maafa pindi yanapotokea hapa nchini. Wadau mbalimbali wa sekta ya ujenzi wametakiwa kujitokeza kushiriki katika semina itakayolenga kuongeza uwezo wa kufanya kazi na kubadilishana uzoefu. Habari kamili. Serikali imeshauriwa kuwa na utaratibu wa kuratibu matukio mbalimbali ya maafa pindi matukio hayo yanapotokea nchini. Ushauri huo umetolewa na Rais wa Chama cha Msalaba Mwekundu Tanzania, Dr. George Nangale, wakati akifunga semina ya siku 5 iliyoshirikisha wadau mbalimbali wakiwemo maafisa ustawi wa jamii wa manispaa ya Ilala. Dr. Nangale amesema asilimia kubwa ya watu wanaojitokeza kusaidia wakati wa maafa wanakosa ushirikiano mzuri, hivyo hutumia nafasi hiyo kujinufaisha binafsi.
Sisi kama Chama cha Msalaba Mwekundu, kwa mujibu wa utaratibu wetu na kanuni zetu, lazima tufike kwenye site immediately. Sasa serikali, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, serikali ndio custodian wa shughuli zote hizi, na kuna idara maalum nadhani katika ofisi ya Waziri Mkuu inayohusika na masuala ya maafa. Tatizo ambalo limekuwa likijitokeza mara kwa mara, kunakuwa na uratibu ambao hauko mzuri sana, kiasi kwamba Plan International wanakuja, Red Cross wanakuja, na ni vizuri kuwa na hawa collaborators wengi. Cha msingi, do we collaborate? Watu wengi wanataka kuja kufanya shughuli, lakini ule uratibu wa namna ya kushirikiana, namna ya kumsaidia huyo binadamu ambaye amepata tatizo linakuwaje? Jeshi linakuwepo, polisi wanakuwepo, mgambo wanakuwepo, makada wa CCM wanakuwepo, makada wa Chadema wanakuwepo. Sasa watu wanachukua advantage ya matatizo ya mafuriko labda kwa interest zingine. Sasa ndio tatizo linatokea hivi kwamba interest za kisiasa zinaingia pale na interest zingine zinaingia pale. Sasa sisi ambao tumeenda pale kwa nia moja ya humanitarian, wakati mwingine tunakwazwa kidogo. Na kuna watu wanataka credit kwamba sisi ndio tumefanya hivi, sisi ndio tumefanya hivi. Sasa wakati mnagombania credit, huyu mnayetaka kumhudumia actually anashindwa kuhudumiwa inavyopaswa. Kwa hiyo napenda kutoa wito kwa serikali, bahati nzuri kiongozi wa serikali yuko hapa. Coordination ni ya muhimu sana katika wakati wa matukio. Lakini nashukuru mkuu wa mkoa kakangu Sadik amejitahidi sana, na kwa kweli ameonyesha mfano wa viongozi ambao waliweza kucoordinate mambo, na ame recognize Red Cross kama na taasisi zingine kama vyombo ambavyo kwa kweli vina nafasi kubwa ya kushirikiana na kitu kama hicho.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Ilala Bwana Raymond Mushi amewataka washiriki hao kutumia mafunzo hayo kama chachu ya kuwapa elimu watendaji wa ngazi ya chini ili kujua mbinu ya kujikinga na maafa.
Sisi katika serikali, kwa kujua umuhimu wa swala hili la maafa, tumeunda kamati mbalimbali za kushughulikia swala la maafa. Kuna kamati ya kitaifa, kuna kamati ngazi ya mkoa, kuna kamati ngazi ya wilaya na kamati ngazi ya kijiji na mtaa. Lakini kadri unavyoshuka chini, ule umuhimu wa kamati na uchangamfu wa kamati yenyewe unazidi kushuka. Kwa hiyo kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba zile kamati za ngazi ya chini kabisa zinajitambua na zinawajibika. Kwa sababu yakitokea maafa, utakuta kamati ile ya maafa ya taifa yenyewe inapelekewa taarifa baadaye na haiwezi kachukua hatua za awali. Hatua za awali zinapaswa kuchukuliwa wakati ule ule na pale mahali ambapo maafa yametokea. Kwa hiyo kwa kadri tutakavyofanikiwa kuamsha zile kamati za ngazi ya chini, ndivyo tutakuwa tumefanikiwa katika lengo letu. Tubadilishe watu wetu mawazo yao. Kwa hiyo moja ya kazi tutakaenda kufanya sio tu ni kwenda kubadilisha watu mawazo ili waelewe kuwa yanaweza yakatokea maafa wakati wowote. Hiyo ndio kazi ya kwanza na msingi ya kufanya.
Naye meneja wa mradi wa taasisi ya Plan International Bwana Daniel Kalimbia amesema taasisi hiyo kwa kushirikiana na Chama cha Msalaba Mwekundu Tanzania watashirikiana kutoa mafunzo ya uokoaji katika kukabiliana na maafa.
Hatufahamu maafa ni lini yatatokea na ni ya namna gani. Na kule maafa ambako tumejifunza kwenye nchi kule ambako maafa yametokea, jamii ambayo haijajengewa uwezo, wengi wameweza kupoteza maisha yao na kuathirika kwa sababu tu hawakuwa na uelewa fulani, lakini kumbe wangekuwa na uelewa fulani wangeweza kufikia hatua fulani. Na tumejifunza pia na changamoto mbalimbali ambazo zimekuwa zikijitokeza hapa pale maafa yanapotokea kwenye maeneo yetu, namna ya uratibu na utoaji wa msaada, mara nyingi kumekuwa na mkanganyiko kwa namna mbalimbali. Kwa hiyo, Mheshimiwa wageni, timu hii imeweza kufunzwa kama walivyoweza kuelezwa. Kwa hiyo tuna matarajio yetu kuwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kama mwenyekiti wa kamati ya maafa utatuunga mkono jitihada na hii timu kama ilivyoeleza kwenye kilio chao pale utakapoteua mratibu wa kuhakikisha kwamba haya yote waliokusudia kule yaende mbele mpaka kwenye mitaa kama tulivyokusudia. Sisi kama plani tuko tayari kuweza kufacilitate, kusaidia kuhakikisha kwamba inafanyika mpaka ngazi za mtaa kule. Wametengeneza na mpango kazi wao na budget. Kwa hiyo tunaomba sasa labda vikwazo visijitokeze ili tukakwama, kwa sababu pale tutakikwama wahisani wengi huwa tunashindwa namna ya kuwekeza pale tunapokwama, lakini tuna imani kabisa na serikali yako kwamba tutapata ushirikiano mzuri, manispaa itatupa ushirikiano wa kutosha, na timu hii tuweze kuendelea kufanya ili manispaa ya Ilala iweze kuwa mfano. Mafunzo haya kama shirika la Plan tumeyatoa sehemu nyingi.
Wadau mbalimbali wa sekta ya ujenzi wametakiwa kujitokeza kushiriki katika semina itakayolenga kuwaongezea uwezo wa kufanya kazi na kubadilishana uzoefu. Semina hiyo ya siku mbili itafanyika mkoani Mwanza katika ukumbi wa chuo cha Benki Kuu kuanzia tarehe 14 Machi mwaka huu. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, msajili wa bodi ya wabunifu majengo na wakadiriaji majenzi Bwana Jehadi Abdalla amesema semina hiyo inatarajiwa kufunguliwa na Waziri wa Ujenzi Dr. John Magufuli na Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Bwana Evarist Ndikilo.
Jukumu kubwa la bodi yetu ni kusajili wabunifu majengo ambao kwa kizungu wanaitwa architects na wakadiriaji majenzi ambao wanaitwa quantity surveyors na kampuni zao, pamoja na kuratibu mienendo yao ya kitaalamu. Usajili huu unajumuisha pia tunasajili pia watu wanaitwa landscape architects ambao wanadeal na kubuni mazingira ya nje katika majengo. Tunasajili pia interior designers ambao wanabuni mazingira ya ndani, jinsi vyumba vinavyokaa na nini. Pia tunasajili building surveyors ambao ni wakadiaji wajenzi ambao wanajikita sana katika masuala ya miradi ya ukarabati. Tunasajili pia construction managers ambao ni wasimamizi wa miradi ya ujenzi. Tunasajili ma furniture designers wanao deal na kudesign furniture. Tunasajili pia. Kauli mbiu ya semina hii ya 19 inaitwa Emerging Business, Technical and Legal Skills Required for the Sustainable Practice of Architecture and Quantity Surveying in Tanzania. Na hii itakuwa inaangalia zaidi ujuzi wa kibiashara, kiufundi na kisheria katika kutoa huduma za hizi taaluma kwa njia ambayo itakuwa ni endelevu, kwa njia ambayo itakuwa ni nzuri, ili tuweze kupata mazingira jenzi bora.